Naitwa Judith Martin Nguli, mkuu wa wilaya ya Mvomero. Katika kuelekea siku ya afya duniani kitaifa, siku hiyo ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 4 itakwenda kufanyika wilaya ya Mvomero pale katika viwanja vya CCM Kialawa Turiani. Kama ambavyo nilitangaza wiki jana kwamba pale kwa sasa tunaendelea na huduma mbalimbali katika maandalizi hayo ambazo zimeanza tangu jana. Huduma zetu zinaendelea ikiwa ni pamoja na upimaji wa VVU kwa maana virusi vya ukimwi, lakini pamoja na ugawaji wa vile vifaa vya kujipimia. Lakini tutakuwa na huduma nyingine ya kansa ya shingo ya kizazi pamoja na kupima kansa ya matiti. Lakini hiyo ni kwa upande wa kina mama, lakini tutakuwa na huduma ya uzazi wa mpango. Lakini pia tutatoa elimu ya magonjwa ya mlipuko na yale ambayo sio ya mlipuko kwa maana yasiyokuwa na kuambukiza, lakini hasa kipindupindu ambacho wananchi wa Mvomero ningependa pia kuwajulisha kwamba kwa sasa wilaya inakabiliwa na hiyo changamoto ya kipindupindu ambayo waathirika wakubwa tunawapata kutokea Turiani na Dakawa. Kwa ni vema wananchi mkachukua tahadhari hii kwa kuenda kupata elimu pale viwanja vya CCM Kialawa Turiani ili uweze kuona namna bora ya kujikinga na ugonjwa hatari ambao kimsingi unaweza kuhatarisha maisha yako. Kwa hiyo pale niendelee kusisitiza katika eneo hili la kipindupindu kwamba tuchukue tahadhari, tupendelee kula vyakula vya moto, tuchemshe maji, hata yale ambayo yanatoka mtoni ni vyema kuyachemsha kwa sababu hujui kule mwanzo nani ameanza kutumia hicho chanzo. Lakini maji ya bomba tuchemshe, lakini tusifungulie mitaro ya maji mataka ovyo, kwa sababu uzoefu unaonyesha kuwa kuna watu kipindi hiki cha mvua wanafungulia mitaro ya maji taka ambayo inakwenda kuchangamana kule na maji ya mvua, basi inakwenda kuleta maambukizi. Kwa hiyo tuache kufungulia, lakini tutumie vyoo bora ili kuweza kuepuka, na lakini tuepuke na maradhi, tuoshe mikono, tuoshe matunda na tuchukue tahadhari zingine ambazo ukifika kwenye eneo la tukio pale utaweza kupata elimu nzuri kuhusiana na hilo. Lakini vile vile tuzingatie kanuni za afya, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi hata kwa dakika 30 yanatosha, lakini tule lishe bora. Lishe sio pamoja ukanunue nyama na vitu vingine kwamba juu ya gharama, hapana. Kuna mlo ambao unaweza ukaelimishwa pale ukapata lishe bora kwa gharama nafuu kabisa, ambayo ni maisha ya kawaida ya kwako. Lakini huduma hizo zitatolewa bure kabisa pasipo kushikwa gharama yoyote. Ni wewe tu kwenda eneo la tukio kuanzia leo na kuendelea, lakini kilele chake kitafanyika siku ya Jumapili pale viwanja vya CCM Kialawa. Lakini nichukue nafasi hii kualika wote wananchi wa Mvomero kuhudhuria tukio hilo muhimu ambalo kimsingi limeheshimisha wilaya yetu, kwa sababu kufanyika zoezi la hili kitaifa wilaya ya Mvomero kwetu ni heshima kubwa. Kwa hiyo msiniangushe wananchi, tusogee twende pale, wote mtakuwa pamoja na mimi na viongozi wengine wa serikali, lakini na viongozi wengine wa wananchi watakuwepo pale, waheshimiwa madiwani, wabunge, mbunge wetu atakuwepo pale na chama na serikali wote vitakuwepo pale. Lakini kiingilio ni bure, hakuna mtu atakayetozwa chochote. Tutakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitasherehesha zoezi letu, ikiwa pia ni pamoja na michezo kwa maana mechi mbalimbali ambazo ligi yake imeanza jana na kilele itamalizika tarehe 7, na zawadi mbalimbali zitatolewa kwa wote watakao shindana na kufanya vizuri katika zoezi letu hilo. Asante, karibuni sana.